Baada ya JP 2025 tunaweza tukawa tunaongelea DZ 2025. Hapa naongelea Diamond pamoja na Zuchu. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kuposti kwenye peji yake ya Instagram muda mchache uliopita, na posti hiyo ni yeye ikionekana na bibi harusi mwenga wetu Mwali. Ya hizi picha zina mandhari ya kindoa ya mkeka, Waislamu watakuwa wanaelewa vizuri. Na posti hizo amesindikiza na caption nzito kweli kweli, mimi nitakwenda kukusomea. Inasema hivi: miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu na kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu, inataka uwe na moyo wa subira na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii, halafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya, usijibu ili ukweli unao ndani. Kwa kweli si jambo jepesi, linataka ustamilivu wa hali ya juu sana, na siwezi sema eti nauweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya pindi yoyote akijaribu kusema lolote dhidi yangu, na ndiyo maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi, japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa, maana vita vyao inakuwa unapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa, ila tu nataka leo niwaambie kuwa kwa herufi kubwa, huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa, na kuna siku nitawaambia ikawaje. Mwisho wa kunukuu. Diamond ameposti hii caption inamaanisha kwamba yeye aliwahi kumuoa bidada Zuchu ambaye tunaelewa yupo kwenye mahusiano naye kwa muda mrefu sana, na watu wamekuwa wakimwandama sana sana Zuchu. Wanamponda mawe sana kwamba Zuchu king'ang'a, Zuchu amwache Diamond, Zuchu haoni kama Diamond ana muda naye. Na hii ni baada ya kuonekana tu Diamond anakuwa na drama za hapa na pale ambazo zinamuumiza Zuchu. Mwisho wa siku tulimuona Fantana kwenye Young and Famous, tulimuona Rita kwenye My Baby video queen yule. Vitu ni vingi sana, na Diamond Platnumz kiukweli kwa namna moja au nyingine alikuwa anajitahidi kumkingia Zuchu kifua ionekane kwamba bado anampenda ili watu kidogo wapunguze maneno. Kwa hiyo leo naona uvumilivu umemshinda bwana, japo amesema kwamba yeye kukaa kimya ni kipaji chake, na ni kweli amekuwa hajibu hizi shutuma za kumuoa Zuchu. Hata Zuchu pia alikuwa akiulizwa kwa upande mwingine, vipi utaolewa lini na Nasib na vitu kama hivyo, wamekuwa wakikwepa ama jibu lao ni sijui. Sasa leo Diamond ameweka wazi kwamba walishawahi kuoana, lakini tunasubiria part 2 kwamba ilikuwaje, kwa nini sasa hivi tunaona hawapo kwenye ndoa na hawakufanya harusi kipindi wameoana, walifungishiana tu ndoa ya mkeka.
Ndoa yako Zuhura Othman kwa mahari yake mliyokubaliana, ambayo umeilipa yote. Sema naam, nimekubali kumuoa Zuhura Othman kwa mahari yake tuliyokubaliana.
Naam. Nakubali kumuoa Zuhura Othman kwa mahari yake tulikubaliana.
Narudia tena,